Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi hiki cha Nuru ya Maisha kinacholetwa kwako na MBUGHI TV. Wakati huu tuko katika meza ya majadiliano kuhusiana na namna gani ambavyo kumekuwa na changamoto kubwa sana katika eneo la mahusiano kwa vijana katika siku zetu za leo. Trend kubwa sana imekuwa ikionyesha kwamba mahusiano kwa kipindi hiki ni changamoto. Hiyo imepelekea vijana kukata tamaa kabisa kuoa, na mabinti wanasema wanaume wote mbwa. Sasa leo tuko hapa studio na dada mmoja ametutembelea hapa na tunataka yeye atupe maoni yake. Anasemaje kuhusu hilo? Ni kweli ama watu wanaongea tu ni rumors au ni kweli? Tupe mawazo yako kuhusiana na hilo. Wewe unasemaje? Karibu.
Asante sana. Kwa mawazo yangu na kwa maoni yangu kwamba mahusiano ya sasa hivi yamekuwa na changamoto nyingi sana, na moja ya changamoto kubwa ni kwamba watu wote, wanaume kwa wanawake, wanaishi na majeraha. Wanaishi na majeraha walikotoka, wanaishi na majeraha ya kifamilia, wanaishi na majeraha ya kimakuzi. Kwa kumekuwa na changamoto nyingi sana. Kuna mtu mwingine hata kama akiona tu kajani, anajua wale wale waliokula uji wa mgonjwa. Kwa hiyo inafika mahali anaona no, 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 no. Siwezi kwenda mbele. Lakini pia kubwa hasa ni majeraha. Watu wanaishi na majeraha mengi. Unakuta kuna mtu alikuwa na mtoto wa mtu, akamlipia school fees, akamsomesha, akafanya vitu vingi tu kwa ajili yake, akiamini kwamba baadaye watakuwa pamoja kwenye maisha. Pengine binti anamaliza shule, anamwangalia mkaka sio type yake tena. Anaona hawezi. Yule kaka, wanaume wameumbwa kidogo tofauti na sisi. Wanaweza kusema okay, lakini wakabaki nacho hapa. Sasa inategemea na yeye anaichukuliaje hiyo hali. Kuna mahali inafika, anakutana na mdada, anatamani maumivu yake yale akahamishie kwa mtu mwingine. Hata anamkuta mdada ambaye hajawahi kumuumiza popote, hakushiriki maumivu yake aliyotangulia, anaenda kumwambukiza maumivu mengine, anampiga tukio, anamuumiza. Akishamuumiza hapo tena naye anataka kusema oh, wanaume ni wabaya, wanawake ni wabaya. Kingine, mabinti, tunaingia kwenye mahusiano na high expectation. Tunaingia kwenye mahusiano na matarajio makubwa. Unamwona mkaka leo pengine anaweza kukuspoil for this week. Kuna watu wengi, sio wote, lakini baadhi yao kwenye kipindi cha uchumba wengi wanakuwa hawana uhalisia. Na pia kuna shida moja ambayo ipo kwenye mahusiano, wanaume anaweza kamuona binti ana tabia ambayo kabisa mbeleni ni toxic, itamharibia maisha, lakini in the name of love anasema labda atabadilika kesho. Lakini kumbe hiyo kesho haitakuwepo. Kwa inafika time huko mbele vile ambavyo alishindwa kuvifix kwenye mahusiano hawezi kuvifix kwenye ndoa. So inafika mahali mwanaume anaona sasa siwezi kuendelea, au mwanamke anaona siwezi kuendelea. Kuna baadhi ya tabia ambazo huwa wanaume wanaziona na wanawake huwa tunaziona kwenye mahusiano, lakini in the name of love kwamba siwezi kumwambia atajisikia vibaya au itakuwaje. Ni mengi tu.
Okay.
Mambo ni mengi.
Na pengine katika namna ambavyo umekuwa una interact na watu mbalimbali kwenye jamii, uko pale unaishi, labda katika pitapita zako na story story zako mbalimbali umekutana na mtu ambaye alishakutana na kitu cha namna hiyo, aidha pengine alimlipia msichana ada. Mimi nilishakutana na hilo. Huyu ni mwanamke, yeye alimsomesha mwanaume, kamsomesha kabisa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka mwanamke kapata degree. Alipomaliza degree alikuja kuoa yule mwanaume ndani ya wiki moja, kaoa mke. Sasa wewe kwa upande wako, pengine ulikutana na mtu akakuelezea na namna gani alivyoumia alipokutana na hiyo changamoto?
Nimewahi kukutana nao na ni wengi tu kwenye scenario kama hizo, wakaka kwa wadada.
Ndio.
Kuna mtu amekutana na kijana ambaye naye alishaumizwa huko na mtu mwingine. Kwa kila akikaa kwenye mahusiano yao anakumbuka, nyewe wanawake si ndio mko hivyo hivyo. So unakuta huyu naye anachoka. Na hamna kitu kibaya kama kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hajapona. Na ndio maana nyingi wanashauri hakikisha umepona ndio ukaanza tena mahusiano mapya. Sababu kupona ni mchakato. Tusipopona it's not easy kukaa kwenye mahusiano mengine. Sababu bado utaenda kuproject maumivu yako kwa mtu ambaye hakukuumiza kwa chochote. Hapo inapelekea tena unakuta mahusiano ni magumu. Things will not work out. Utalaumu watu wakati mwingine, kumbe tu wewe mwenyewe haukuwa tayari kupona. Pia sio tu hata kwenye ndoa. Kuna watu wametoka kwenye divorce. Anafikiri kwamba kuna kitu nimewahi kusikia mtu akizungumza, kuna sisi mabinti kutojua tofauti ya matakwa na mahitaji.
Yaani kuna mtu unamtaka tu lakini umhitaji. Yaani kama maji. Yaani maji unahitaji utakunywa. Lakini soda sio lazima unywe, hata usipokunywa upate shida. Lakini kuna mtu yupo kwenye mahusiano ya aina hiyo. Yaani yeye hajui nini anataka, nini anahitaji. Kwa kama yuko tu mtu ambaye moyoni mwake haoni kama ana fit kwenye maisha yake, lakini anaweza kufix mambo yake madogo madogo, anakaa. Tumeona watu wengi wanaolewa na watu ambao hawajawahi kuwapenda hata siku Anaolewa, anazaa.
moja.
Na the only thing anamweka hapo ni hiyo assurance kwamba the guy can provide. Sasa mtu wa hivyo ataenda na huyo mtu, akipata mtu anayempenda nje ya mwanaume wake, obviously ataanza mahusiano mengine ya nje. Sababu huku ndo anakopenda. Na huyu huku akigundua wanawake nao ni nani? Mashetani.
Mashetani. Umezungumza kwa habari ya mahitaji na matakwa. Hapa mtazamaji, kama vile umemwacha hewani, takwa na hitaji kwa hawa watu ambao wako kwenye mahusiano. Takwa, unaposema matakwa unamaanisha nini? Unaposema mahitaji unamaanisha nini?
Katika mahusiano, sijui kwa wengine, katika mahusiano unapoanza mahusiano, urafiki, kuna mtu the more mnapozidi kuwa pamoja, kuna vitu unaona. Kuna vitu unajua kabisa this is what I want and this is what I don't want. Hichi nakihitaji, hiki sikihitaji. Si ndio? Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano simply, hujui kuona sio kila kitu kizuri ni kizuri kwa kila mtu. Yaani tu the guy is handsome. Kwa muonekano wa nje he's looking good, ana muonekano mzuri, ni handsome. Lakini kwa maisha sio hitaji lako la maisha. Yaani huyu kwenye maisha atakuangusha. Kwa kuna vitu utapokuja kuvigundua katikati huko sasa kwamba do, hapa niliingia cha kike bwana. Au hapa niliingia cha kiume.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wale ambao wanasemaga sometimes wanawake kama sometimes hawajuagi wanataka nini, wanaweza kuwa na ka ukweli fulani mle ndani kwamba sasa kama huyu anakwenda anaona tu handsome, afu anahamia hapo, hajajua kwamba huyu handsome ndani kwenye mfuko wa nyuma wa suruali kaweka nini, alafu anakuja kushtuka baadaye kwamba kule kwenye mfuko wa suruali aliweka mikato, hakuweka hela. Sasa ako vipi, unakasemaje hapo? Unakasemaje hapo?
The truth is wanawake wanajua wanachotaka siku zote.
Wanajua wanachokitaka?
Wanajua.
Wewe hapo ulipo unajua unachotaka?
Mimi najua nachokitaka.
Ah, hakika bana. Hebu niambie unajua unataka nini sasa?
That is up to me. Hiyo ni kati yangu mimi.
Okay.
Mimi najua nachokitaka.
Twende kwenye point. Hayo matakwa na mahitaji. Rudi pale. Hebu niambie, mtazamaji anataka kujua pengine sisi tunaongea, kuna binti ndo anafikiria aanze mahusiano kesho. Sasa wewe ndo unamuongelesha saa hizi na yuko nyumbani pale ametoka zake kachoka, ila sasa amelazimika tu angalie kipindi ili ajue unamwambia nini ili asikosee. Unaposema matakwa na mahitaji, anapokwenda kuanza hayo mahusiano yake kesho, aone, yani awe na kapicha gani unakomsaidia? Hebu msaidie huyu binti anayetaka kuanza kesho mahusiano.
Na mbaya zaidi sasa, huwezi kumshauri mtu ambaye yuko kwenye mahusiano, yani ambaye anapenda. Yeye ndo mbaya, yani mtu ambaye tayari yuko in love, anampenda mtu, kumshauri kwamba you are moving in the wrong direction waga sio nyepesi hivyo. Ila turudi hapo.
Hatujamzungumzia yule. Tulia.
Nataka kurudi kwenye point yako.
Ngoja, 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 ngoja.
Kaa hivyo hivyo.
Tumesema hivi, tubiri kwanza. Nimesema hivi, tuongee na yule ambaye anataka kuanza kesho, sio yule ambaye ashaingia. Huyo ambaye ashaingia huyo tutamsogelea. Anza na huyu ambaye anataka kuanza kesho. Huyo.
Ndio tunarudi pale pale kwenye point yangu kwamba nilikuwa nataka nifike kokote. Kwa watu hutofautiana kwa namna moja ama nyingine kwenye eneo la mahusiano. Kuna wanaume ambao wanaweza wakaanza na wewe akawa na kila kitu ambacho unakitamani, unakihitaji kwa kumuona. Kwa sababu you people are very smart. Wanaume mna akili sana. Especially mkiwa mnataka kitu. Kwa ni ngumu kumwambia mtu kwamba eti sijui hili tako ni hitaji. Kuna wakati mwingine anakuja kugundua katikati ya ameshakuwa in love. Yupo katikati, she's in love, anatamani kutoka, anatamani kukaa. So kumshauri mtu kwenye eneo hilo kidogo ni a bit challenging. Sababu watu wengine people are so fake. Mtu anakuja na sura ile ambayo unahitaji wewe. Nijizungumzia mimi personally. Mimi watu wengi wanajua mimi am a church girl. Mimi ni binti wa kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo hata watu wanaonifuataga ni watu wa kule kule Na wanajua kabisa huyu tukija kwa njia nyingine hatumpati.
kanisani. Ndio.
Kwa wanakuja kwa kona hizo hizo, I'm a man of God. I am this, I am that. Sasa kwa sababu inataka sasa wewe mwenyewe ambaye you are a woman of God, huwezi ukaenda tu kwa sababu amesema ni mtumishi wa Mungu. Kwa katikati ya mahusiano ya wao maongezi, maurafiki, hata slip tu utajua kabisa hii sio yeye, hii sio Mungu. Kama hapa sasa, kama ndio sasa you are smart enough to understand. Na kingine tukipunguza desperation, tukaacha miemko, Tukapunguza kusema, "Okay, I'm getting old. All my friends are getting married." Sijui vitu gani tutaenda. Mara nyingi watu tunadondokea kwenye hiyo mikono hizo sama kwa sababu tu waga tunaenda kwa miemko. Unaangalia cycle yako yote, wameolewa, wana watoto. Ukijiangalia wewe, kila siku "Please call me, njoo kesho, njoo kesho," yaani uelewi na inakuumiza wewe, labda ukute ni mbidi tu unajitunza, umetulia, lakini watu wale wengine ambao hata wako huku wanaolewa. Sasa inafika mahali kuna wengine huwa wanachoka.
Ngoja tuongelee ile sako namba 1 ya baba na mama au family, kwa maana ya kwamba unakuta mama anamwona binti yake is above age, 43 something, haoni dalili yoyote, anaanza kumwangalia binti yake kama kwa mashaka fulani hivi, anaanza kumuona kama vile huyu binti yangu kama ana matatizo. Sasa linapokuja swala la kusema sasa aanze safari ya maisha sasa, ndio hapo unakuta anakutana na changamoto kuanzia nyumbani, anapata changamoto binafsi kwa marafiki aliyokuwa nao nyumbani, anapata changamoto kwa wazazi. Wazazi wanaambia sasa, wewe hivi utatoka lini hapa nyumbani? Utatoka lini? Kuna wazazi wa namna hiyo. Sasa kwenye maeneo kama haya ndio unakuta wakati mwingine ama mabinti wanafanya maamuzi ambayo pengine sio sahihi, ambayo inaweza kupelekea kuongeza idadi ya watu ambao wanavunja mahusiano, kwa sababu huyu mtu alitoka kwa pressure ya wazazi. Wazazi wanaona kama wamemchoka, haonyeshi kwamba ana mwelekeo wowote, haonyeshi kwamba kuna dalili yoyote yeye kuhitajika mahali fulani. Sasa kwenye kipengele hicho kwa habari ya wazazi unaweza kusemaje? Maana wapo wazazi wa namna hiyo.
Wazazi wapo, watu tunaabudu nao makanisani wapo, ambao mbona unajua tena siku hizi wanaenda mbali, wanakwambia basi hata zaa, si unaelewa?
Wanataka kuongeza idadi ya single mothers.
Unachelewa. Sisi unachelewa kwenda wapi? Wakati unaweza ukapanda bodaboda ukakuzia gari ukakutana nayo tu.
Ndio.
Hakuna shida. Lakini sasa
Umenishtua ubongo. Eti unaweza kupanda bodaboda afu kafukuzia basi ukalikuta. Hiyo nimeipenda sana.
Unaweza mara ngapi tuna magari yanatuacha, lakini unapanda bodaboda unalikuta gari na unaendelea safari. Na kitu ambacho nimegundua kwenye maisha, kila mtu ana njia yake. Kila mtu ana njia yake. Usitamani kutembea kwenye njia ya mwenzako. Kila mtu ana mahali ambako ameandikiwa kupita. Ili kwa ajili ya kulinda amani yako na utulivu, usitembee kwenye njia ya mtu mwingine. Kwa kuwa mwingine kaolewa before wewe, haimaanishi kwamba wewe hautaolewa. Hicho. Lakini kingine, that pressure, pressure ya wazazi, ya marafiki, mashangazi. Wewe unaolewa lini? Ni kubwa, ni kweli kabisa. Lakini kitu nitakachomwambia binti, usikubali kuolewa kwa sababu zisizo sahihi. Kwa sababu mwisho wa siku anaenda kuishi na mume ni wewe. Sio shangazi yako, sio mama yako, sio babi yako, sio mjomba wako. Wewe. Hata kwenye harusi wanakujaga watu wengi sana. At the end of the day mnabaki wewe na mume wako. Watu watasherehekea, watu watafurahia, that moment itaisha, you'll go home, utabaki wewe na mume wako.
Nilikutana na mtu mmoja akaniambia hivi, brother, mahusiano leo yanakuwa changamoto, yanavunjika vunjika ovyo kwa sababu unakuta binti au kijana anaanza safari ya mahusiano na mwisho wa siku anajikuta kweli mahusiano yake yamefika mwisho, lakini sababu kubwa ni kwamba alianza mahusiano na mtu asiyemjua. Hilo wewe unalizungumziaje?
Yeah, inatokea.
Inatokea.
Watu wanaanza mahusiano na watu wasiowajua vizuri.
Wasiowajua.
Na kama nilipoongea hapo awali kwamba sometimes kuna mtu anakuja na sura ambayo sio halisi, anakuaminika kitu ambacho sio halisi. Anaacha una fall in love kabisa, upo katikati ya mahusiano, wakati penzi lishakuwa shata shata hapo tena. Hapo ndo unakuja kuona rangi halisi.
Umeletewa iPhone, umelipiwa kodi ya nyumba, fanyiwa kila kitu yani.
Unaweza usiletewe hata iPhone, hata usilipiwe kodi. Na kitu kingine ambacho natamani mabinti waelewe, yani usikubali kuolewa kama njia yako ya kutoroka maisha magumu na ulionayo. Kuna watu wanaolewa kwa sababu walibeba mimba, walikutana na mwanaume tu katika maisha yao ya utundu akabeba mimba. Au kuna mabinti wanatumia mimba kama tiketi ya kuingilia kwenye ndoa. That's very wrong. Sababu imetokea mmefanya mlivyofanya, mmepata mimba, lakini mwanaume hakuwa tayari wewe kuwa mwanamke wake. Kwa hapo inakuja wewe mwenyewe sasa, dada, ongeza value.
Kuna ukweli wowote kuhusiana na mabinti wengi sasa hivi kuwa wavivu, na hicho ndio kinachopelekea kwamba waone ili waweze kuishi maisha fulani wanatakiwa waolewe na mwanaume mwenye karibia kila kitu? Kuna ukweli wote juu ya hilo? Kwa sababu leo unakuta some cases mtu anakwambia sasa, brother, mimi nimempenda yule msichana, lakini katika kumpenda Yaani amenipa mahitaji ambayo mimi kiukweli siwezi kuyamudu yani. Ameniuliza gari, kaniuliza nyumba, kaniuliza naishi wapi, kaniuliza maisha yangu naishije. Mimi nimempenda, lakini yeye naona ananiletea mahitaji ambayo mimi naona kwa sasa hivi bado nafasi, ila mimi kumpenda nampenda. Na sasa hilo mimi naona kama vile lina element ka uvivu kwa huyu binti, kwa sababu yeye anataka akute kila kitu kiko pale. Na ukiangalia background ya wazazi wetu pia hawakuanza wakiwa na kila kitu. Wao leo wamekuja wanataka wakute kila kitu. Sasa sijui kwa mtazamo wako hilo unalionaje? Maana kuna wadogo zako kule ambao wana hizo expectation kwenye akili zao. Sasa unamsaidiaje?
Kwenye hilo eneo la kwamba mabinti ni wavivu, kwamba hawapendi, wanapenda soft life, maisha marahisi.
Wanapenda mtelezo. Hey, wanapenda mtelemko yani.
Hiyo iko kote kote siku hizi, sio kwa mabinti tu, ipo hata kwa wakaka.
Kuna wakaka?
Wapo wakaka wanapenda soft life.
Sasa wewe niambie wakaka, afu mimi nitakwambia wadada.
Kuna wakaka wanapenda kitonga.
Niambie, wewe niambie wakaka, mimi nikwambie wadada.
Kuna wakaka wanapenda kitonga. Mimi nitakupa scenario moja tu.
Ndio.
Na siku hizi wakaka wamekuwa wanaenda wanachukua wanakuja wakiwa wamejipanga sana. Mimi nitakupa scenario moja ya binti nayemfahamu. Alikuwa na duka tu la M-Pesa. Kaka akajua kwa sababu binti ana duka la M-Pesa na anaweza ka kidogo ana vichenchede kidogo.
Ana hela.
Fine, akawa anaenda pale anatoa pesa anaweka. Kuna siku akaweka hela nyingi sana.
Kumchukua tu akili.
Afu akamrudishia. Akakaa tena after 2 weeks akaweka tena hela nyingi. Afu akamletea na zawadi. Unajua Unajua kuna wale wadada ambao toka wameanza mahusiano yao hajawahi kuletewa hata perfume.
yule kaka akamletea binti zawadi. Ndio.
Hajawahi kuletewa hata saa. Na she's busy Monday to Monday. Kwa amekutana na mtu ambaye anamkuta eneo la kazi, akamspoil au alikuwa na mahusiano yake ambayo hayakuwa ya aina hiyo. Kaka amekuja amemtoa lunch, amemtoa dinner, weekend are you free? Niko free, okay. Tutaenda kula dinner. Ile kaka alichofanya akahakikisha amewin trust ya dada. Umeelewa? Alafu akaipata, alafu akaenda akamwomba na mizigo yangu yuko bandarini, naomba nipe milioni 40. Alafu nitarudisha. Kumbuka ishamuomba milioni 10, akarudisha milioni 10 na laki tano na bonus. Akaomba milioni sijui ngapi akaweka na bonus. Kwa hiyo alikuja kuchukua milioni 40, ilikuwa ni kama anaenda kurudisha hela yake alikuwa ana spend. Akamchukua dada wa watu akampeleka The Hyatt hapo, aka spend naye hapo na akachukua 40 million. Akadisappear. Huyo kaka alikuwa atake hata kupigwa picha wakiwa kwenye maeneo yao ya maybe wameenda somewhere for dinner. Kaka atatumia simu yake kupiga picha ambaye nitakutumia na kuwahi kumtumia. Kwa kuna wanaume pia ambao wanatake advantage ya watu waliokuwa single, watu wenye pesa, ni wavivu. Una date na mkaka ambaye anakuja kwako Jumatatu kufanya nini asubuhi? Anakaa kwenye TV anaangalia nini? Monday wanaume wanatoka wanaenda kufanya kazi. Na hawa wadada waache kukaribisha wanaume makwao. Yaani wewe una mtu wako, huyu ni mtu wangu. On Monday ambayo ndio unatoa kwenda kupambania maisha yako, yeye anakuja kwako ameshikilia remote anaangalia sijui series, sijui ana play games kwenye, na wewe mwenyewe umenunua, umemnunulia mwanaume wako PlayStation on Monday. Hakuna motivation yoyote. Hapo tu ikwambie kwamba huyu for future, ili kwangu mimi nihitaji, sio takwa langu. Sababu kwa maisha baadaye huyu hata nifaa, sababu kuna maisha baada hivyo vitu vyote. Watakuja watoto, huwezi kulipa ada na I love you. Umeelewa? Hawezi kulipa sijui watoto kutibiwa, darling you are so beautiful. Haiwezekani. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinakuja, yani mahusiano mazuri huwa yanakuja na majukumu. Na mwanaume yote anajua majukumu yake, hata kubali kupewa cha mwanaume, cha mwanamke. Jinsi ambacho hajakifanyia kazi. Huwezi ukafurahia mwanamke wako anafanya kazi, alafu anakupa hela, alafu kila siku tunavizinga tu. Kuna issue naisikilizia. Kuna issue naisikilizia, issue gani? Miaka inakatika, kuna issue naisikilizia.
Mpenzi mtazamaji, tumekuwa na mgeni wetu hapa studio leo, ametembelea na tumejadili mambo mengi sana. Tunatamani muda ungekuwa mrefu, lakini muda unakuwa kama vile haututoshi sana, japokuwa tunapenda sana tuna muda mrefu zaidi ya huu tuliopata leo. Na kwa kumalizia kipindi chetu, unaweza kuambiaje wale wadada ambao wana matarajio makubwa sana kwa vijana kwenye mahusiano, ili waweze pengine kubadilisha hii mitazamo yao, mwisho wa siku wapate mahusiano ambayo yanaweza kuwa imara na mwisho wa siku kujenga ndoa ambayo inaweza kuwa na mustakabali mzuri? Unawaambiaje watu wa namna hiyo?
Mimi kwenye kitu ambacho nitatamani kuambia mabinti na nitawaambia kabisa kutoka kwenye moyo wangu, kwa imani yangu ya Kikristo, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Kwenye kumjua Mungu kutakusaidia hata kujua which direction unatakiwa kwenda. Kweli mume mwema anatoka kwa Bwana, hata mke mwema anatoka kwa Bwana. Before hujatafuta mwanaume mwenye kila kitu, hakikisha na wewe una hicho ambacho unataka kwa mwanaume wako.
Okay. Kwa hiyo asije tu kwamba anakuja tu na mikono yake, aje na kitu fulani cha
Usimwambie mtoto wa mtu, "Do you have a car?" Babako analo. You understand?
Yeah.
Usimwambie mtoto wa mtu kwamba una nyumba, akati babako na mamako hawakuanza kwenye nyumba. They start from the humble beginning. Na nadhani tumeelelewa katika yaani tumekutana na vitu vingi hapa katikati vikatucorrupt. Tukaamini kwamba mwanaume mzuri ni mwenye kila kitu. Hatutaki kuanza na mtu from scratch. Na hiyo imetokana na vitu vingi. Watu kuna wapo ambao walianza na watu from scratch, alafu watu wakawapiga matukio. Kwa hiyo nadhani mada ni ndefu kwa upana wake na muda haututoshi. Kama tungepata nafasi nyingine wakati mzuri tungezungumzia kwa urefu zaidi watu wakaelewa.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia mgeni wetu anatamani tuwe na muda zaidi sana wa kuzungumzia hii mada, na mimi ni pia nimekuwa excited, natamani tuizungumzie tena. Kama tutapata nafasi wakati mwingine, tunaweza tukaleta mada kama hii ili tuifafanue zaidi, pengine ili uweze kupata maarifa ambayo yanaweza kutusaidia, kwa sababu jukumu la jamii yetu ni la kwetu sisi wenyewe, na wenye kuponya jamii yetu ni sisi. Kama tutaibomoa ni sisi wenyewe, lakini tukijenga misingi mizuri tangu mwanzo, tunaweza tukajenga familia nzuri zenye mustakabali mzuri baadaye. Na kwa sababu hiyo tunatamani uendelee kuwepo kufuatilia MBUGHI TV ili uendelee kupata maarifa zaidi zaidi sana kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusu na kwa ujumla katika jamii yetu. Leo kuletea kipindi hiki mimi Geoffrey Kinyele. Karibu katika vipindi vingine na kwa heri kwa sasa.
This is MBUGHI TV.
Habari, kazi na sala.